Uti wa mgongo wa Simba ni sehemu ya midfield. Staili ya kucheza Simba tangu miaka hiyo, tangu wakina Ramadhan Leni, wakina Hamis Tobias Gaga, kina Gagarino, kuja wakina Hussein Masha, unakuja kuna Suleiman Matola, unakuja kina Shan Rashidi. Uti wa mgongo wa Simba ni sehemu ya midfield. Mimi kwangu kama kocha ukinipangia mechi na Simba, mimi nitajua Simba jinsi gani nawazuia, kwa sababu najua uti wao wa mgongo ni sehemu. Kuimarika kwa sehemu ya midfield ya Simba ndio uhai wa Simba, kwa sababu ya staili yao ya kucheza. Simba sio watu wa kupiga long ball. Simba ni watu wa kucheza total football. Simba ni watu wa kucheza pass. Kwa hiyo mimi naamini kwa uwezo wa huyu mchezaji kuna kitu amekuja kukiongeza ndani ya Simba. Ni mchezaji ambaye kama mwalimu anakupa option mbili. Anaku option wakati tunashambulia na wakati hatuna mpira. Kwenye football tunasema with and without. So wakati tuna mpira anakuopt kwamba mchezaji ambaye ana drive anaisogeza timu juu, anaipeleka timu mbele kwenda kupata matokeo. Na ndicho ambacho walimu wengi wanakihitaji. Lakini wakati hatuna mpira unamuona kwenye sehemu ya midfield anafanya defensive. So far mimi niseme ni chaguo sahihi, ni mchezaji sahihi, sehemu sahihi, lakini tu ni kwamba nawapongeza Simba kwamba wameleta mtu ambaye anaweza kwenda kuongeza changamoto ya kuwafanya wale ambao walikuwa wanafikiri Simba ni ya kwao kwa wanaweza kuamka. Kwa maana kuna watu ambao ukiangalia last year Simba kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanakosekana na Simba ina struggle kupata matokeo. Kwa mfano ukimwona Kanuti akiwa hayupo, ukimwona Chama akiwa hayupo kwenye timu Simba unaona ina struggle kupata matokeo, lakini nafikiri wameopt kitu, wameongeza kitu kwamba hata kama atakuwa fulani hayupo basi Simba itaendelea kubaki kuwa Simba. Hicho ndio ambacho mimi nimekiona kwenye hiyo registration ambayo wameifanya.
Ujio wa Kramo pale Simba huenda akachukua nafasi ya Clatous Chama, akatingisha kiti cha Clatous Chama pale Simba.
Inawezekana. Lolote kwenye football is happening. Chochote kinawezekana. Chama naamini ni mchezaji mmoja kati ya wachezaji bora, wana uwezo wake. Chama anakuopt vitu vingi uwanjani, anakupa assist, ana score, anaifanya timu icheze, anafanya timu pinzani opponent waweke consideration au waweke concentration kwake, kitu ambacho kinakupa faida kwa wachezaji wengine kama watatambua. Kwa hiyo kama uwepo wa Chama na huyu akiwepo, kama watu wataendelea kuangalia option ya Chama, kumopt Chama kwamba ndio key players wa Simba, basi huyu mwingine anaweza akashine kupitia mgongo wa Chama. So mimi nifanya niseme tu ni kwamba ni challenge. Simba ameongeza kitu ndani ya timu.